Asante sana Faith, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu.
Asante, ninapenda niwasalimu wote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, popote pale ambapo mnatuangalia kutokea sehemu mbalimbali, wale ambao wapo Dodoma na wale ambao wako nje ya Dodoma. Tunapatikana kupitia Radio Uzima, lakini pia tunapatikana kupitia kwenye YouTube account yetu ya Reality of Christ Church Dodoma sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukatune pia ukaangalia kwenye simu yako sasa hivi ninavyoongea. Kama una simu yako unaweza ukaingia sasa hivi kwenye YouTube account yako na ukatupata vizuri kabisa. Yes, wewe chukua simu yako, subscribe pale kwenye Reality of Christ Church Dodoma. Ziko reality nyingi, kuna reality Arusha, reality Dar es Salaam na reality Dodoma. Kwa hiyo nenda moja kwa moja kwenye Reality of Christ Church Dodoma, utaona picha yangu ya Pastor Godfrey pamoja na PastorSunbellaKyando. Utaweza kusubscribe pale, utakuwa unapata hizi notification zote. Kwa hiyo ni vyema ukawa unasikia sauti, lakini pia unaweza ukaangalia pia kupitia picha, video ambayo tunapatikana YouTube. Na wale wote ambao wanapatikana nje ya Dodoma, wengine wako mikoa mbalimbali Tanzania, nje ya Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi na duniani kote, ambao wanasikia kwa lugha ya Kiswahili, nadhani ni mnaweza mkatuni na kuangalia kile kitu ambacho Mungu anataka kufanya jioni ya leo. Na siku zote hii sio redio, narudia tena, hii ni madhabahu tosha ambayo Mungu anathibitisha nguvu zake kupitia kipindi hiki. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni ibada kamili, na inapokuwa ni ibada kamili, maana yake Mungu anashuka na nguvu zake zote. Ufalme wake uko mahali hapa, na popote ambapo Mungu anashuka na nguvu zake kuna uponyaji, kuna uzima, kuna ondoleo la dhambi, kuna kutakaswa, kuna kufanywa upya tena, kwa sababu Mungu mwenyewe yuko mahali hapa. Na ninataka nikuhakikishie kwamba kwa muda huu uliotenga uweze kusikia maneno haya mazuri ya Mungu, Mungu hatakuacha kama ambavyo umeingia ama umesikia. Ninataka nikuhakikishie wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye ni mdhaifu, wewe ambaye unahitaji lolote, niko hapa sio kukufariji, niko hapa kukuambia kwamba Mungu ndiye muweza wa yote. Na mpaka tunafika mwisho, nitakapoenda kufanya yale maombi, Mungu atakufungua. Unachotakiwa kufanya tu ni kuwa na imani na kile ambacho ninakuambia. Kuwa na imani na kile ambacho Roho Mtakatifu anataka kukifanya leo kwenye maisha yako. Na leo ninataka niongee na wewe kuhusu habari za njia zenye mauti. Namna gani Mungu anaweza akakuepusha na hizi njia zenye mauti. Adui siku zote anachokifanya ni kujaribu kukuondoa kwenye kusudi la Mungu. Na anakuondoa kwenye kusudi la Mungu kwa kukuletea njia ambazo sio sahihi. Na hizo njia hauwezi ukazijua kwamba sio sahihi mpaka itokee siku umeanguka. Ndipo utajua kabisa kumbe njia uliyokuwa unaiendea haikuwa njia sahihi. Na siku zote kusudi ama njia ya Mungu inakuwa na uhakika kwako, lakini inakuwa imesongwa sana. Haivutiagi kama ni njia sahihi, lakini ndo njia sahihi. Lakini njia ya adui kuanzia mwanzo inakuonyeshea uhakika mkubwa sana, lakini mwishoni inakuwaga ni kilio na majuto na mateso. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 14 mstari wa 12 na 13. Mithali mlango wa 14 mstari wa 12 na 13. Biblia inasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha Ni uzito wa moyo. Mwandika Mithali anajaribu kusema hivi, kuna njia moja ambayo inaonekana kwa mtu kwamba hiyo njia ni nzuri. Biblia haisemi hiyo njia inaonekana nzuri machoni pa Mungu. Biblia inasema hiyo njia inaonekana ni njema sana machoni kwa mtu. Biblia inasema hivi kwa lugha nyingine, kuna biashara ambayo inaonekana inaleta faida machoni pa mtu. Biblia inasema hivi, kuna mdada anayeonekana ni mke mwema machoni kwa huyu mkaka. Biblia inasema hivi, kuna kazi njema inaonekana hii kazi ni njema machoni pa huyu mtu, lakini sio katika macho ya Mungu. Manake ni mawazo ya mwanadamu ndiyo yaliyomwaminisha kwamba hiyo kazi ni nzuri. Ni mipango ya mwanadamu iliyokuwa inamwaminisha kwamba hiyo biashara ina faida kubwa. Na huyu mtu akayaamini mawazo yake. Huyu mtu akaamini mipango yake. Huyu mtu akaweka fedha zake zote. Huyu mtu akakubali kuolewa na huyu mkaka, kwa sababu huyu mkaka alikuwa ana sifa zote zinazoonekana kwamba ni mume bora. Huyu kaka akamuoa huyu dada kwa sababu huyu dada alikuwa anaonekana ana sifa zote zinazomuonyesha kwamba huyu ni mke mwema. Lakini Biblia inasema hizo njia ama hiyo njia ilikuwa njema kwenye macho ya mwanadamu, kwenye macho ya mtu. Biblia haisemi ilikuwa njema katika macho ya Mungu. Sehemu nyingine Biblia inasema wakati Yesu anamkemea Petro, Shetani nenda nyuma yangu kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu ila ya wanadamu. Manake katika mawazo ya mwanadamu kuna uhalisia ama kuna percentage ama asilimia kadhaa yanakuwa sio mawazo ya mwanadamu ila yanakuwa ni mawazo ya adui. Na pindi unapokuwa umejipa wewe mwenyewe nafasi ya kuruhusu mawazo yako ndiyo yatumike, kuna possibility kubwa sana adui akayatumia mawazo yako bila wewe kujua kwamba adui ameshaingiza mawazo yake. Wewe utaona ni akili yako unayoitumia, utaona ni experience yako unayoitumia, lakini laiti ungeangalia vizuri, hayo mawazo sio mawazo yako. Kuna adui amekiweka kitu chake ndani ya mawazo yako. Biblia inasema mwisho wake ile njia moja inasababisha njia nyingi za mauti. Biblia haisemi njia ya mauti, Biblia inasema njia za mauti. Maana yake ulienda ukiwa unaona kwamba ninaenda kupata faida, lakini mwisho wake hasara inakuwa kubwa zaidi. Haishi tu kukupa hasara ya ile hela, ila inakuachia na madeni mengine kwa watu. Unashangaa uliwekeza milioni 10, lakini biashara ilivyokuwa inashuka ukaenda kukopa milioni 20. Ilivyokuwa inazidi kushuka ukaenda kukopa milioni 30. Ilipokuwa inazidi kushuka ukaenda ukakopa milioni 5. Ulipoona inashuka zaidi ukaenda ukauza nyumba yako. Milango ya mauti ikawa mingi sana, lakini ni kwa sababu ulishindwa kufanyia kazi wazo moja baya ambayo lilikuja kwenye maisha yako.
Lilipokuja hili wazo, watu walikushawishi wakakwambia katika hii biashara ukiwekeza tu shilingi milioni 10 kuna faida ya bilioni 1. Ukiwekeza milioni 100 kuna faida ya bilioni 2. Ukaaminishwa njia, ukapima, ukaona kwa uwezo wako ni njia sahihi. Lakini mbele ya hiyo njia kuna maumivu mengi sana yalizaliwa. Uliaminishwa kwamba huyu mkaka ni mume bora, na ukajua kabisa kwamba katika huyu kaka nitakuwa na watoto, nitakuwa na maisha mazuri. Lakini ulipoingia kwenye ndoa na huyo mkaka, kwa sababu hakuwa mtu sahihi, kuna uchungu uliingia, kuna mateso yaliingia, kuna chuki iliingia, njia za mauti zikawa nyingi. Ninavyoongea mimi na wewe, kunawezekana kabisa sasa hivi ilikuwa ni kitu kimoja, alikuwa ni mkaka mmoja, lakini huyo mkaka kupitia mkaka mmoja, huyo mkaka mmoja huyo alisababisha mpaka magonjwa akaingia kwako. Unajua kuna watu unaweza ukafunga nao ndoa, alafu kinachotokea laana za kwao zinakupata na wewe, kwa sababu nyinyi wawili mmeunganishwa kuwa mwili mmoja. Sio wawili tena, Biblia inasema sio wawili tena, ila ni mmoja. Kwa maana gani ninachozungumzia? Yule mmoja ambaye alikuwa na mazagazaga ya kwao, kwao kuna magonjwa, kwao kuna kila namna mbaya, kwao kuna kila namna ya uchafu, kwao kuna kila namna ya mauti. Yule mmoja akasababisha ulipoingia naye kwenye agano la ndoa, vitu vyake vikahamia kwako. Unashangaa haukuaga kwenu hakunaga magonjwa ya kisukari, lakini kwa sababu tu ya kuunganishwa mwili mmoja na yeye, magonjwa yake yanahamia kwako. Ni kwa sababu gani? Njia ya mauti ilikuwa inatafutwa kwako. Unashangaa ule uzuri uliokuwa unamuona nao haumuoni nao tena. Kwa sababu gani? Ule uzuri umeshaondolewa, mauti imeingia. Kuna watu unapoamua kufanya nao kazi ama biashara bila kumshirikisha Mungu ama bila kujua nini kiko nyuma ya huyo mtu, huyo mtu anakujaga na madude yake. Wengine unafanya nao biashara, anaingia na laana za kwenye biashara. Wakati unafanya we mwenyewe, biashara ilikuwa inaenda vizuri sana. The moment umeruhusu huyu mtu aingie kwenye biashara yako, ukaamua kufanya naye kama partner, akawekeza hela sawa, lakini hiyo biashara ikaanza kufa taratibu. Ni kwa sababu gani? Ulimuona ni mtu sahihi, lakini kwenye ulimwengu wa damu, kwenye ulimwengu wa roho, huyo mtu hakuwa mtu sahihi. Huyo mtu alileta mauti kwenye njia yako. Huyo mtu akaleta kilio kwenye njia yako. Huyo mtu akaleta maumivu kwenye njia yako. Ni kwa sababu gani? Hukumshirikisha Mungu. Ulitumia akili zako, ulitumia maarifa yako, na katika hayo maarifa ulifanyika kuwa mlango wa adui kupita. Kuna watu wengi sana, kuna mauti zimeingia kwenye maisha yao, ni kwa sababu tu kuna njia ilifunguliwa, na hiyo njia ilikuwa inaonekana ni njema sana, hiyo njia ilikuwa inaonekana ni safi sana, hiyo njia ilikuwa inaonekana imenyooka sana, lakini mwisho wa hiyo njia, Biblia inasema ni njia za mauti, ni njia za maumivu, ni njia za uchungu, ni njia za kujuta, ni njia za kusema kwa nini imekuwa hivi. Wakati unaanza hiyo huduma inaonekana ilikuwa inaonekana ni nzuri sana, lakini kumbe ilikuwa sio mpango wa Mungu aanzishe hiyo huduma. Inawezekana wewe ulitakiwa kuwa mwalimu wa sekondari, ukaacha kazi ukafungua huduma kwa sababu alikuwa wazo la Mungu, ingawa ni kitu chema, adui akatumia kama mlango. Mwishowe ni maumivu unayoyapata. Umeuza kila kitu ili huduma iweze kusimama, lakini huduma haisimami. Umeuza kila jambo, watoto hawasomi, watoto wamelala, hawalali sehemu nzuri, watoto hawapati chakula kizuri kwa sababu ya huduma. Kumbe ni njia ya mauti ilikuwa inatengenezwa katika huduma.
Ni kitu sahihi kwa wengine kinaleta faida, kitu kwa wengine wanafanya wakimtumikia Mungu na amani, lakini kwako kinaleta maumivu na machungu. Ni kwa sababu gani? Hiyo njia ulikuwa unaona inakufikisha sehemu, lakini inakupeleka kwenye mauti. Biblia inasema hivi, unapoanza katika hii njia unapoanza inakuonyesha una mafanikio sana. Unapoanza biashara sio kwamba unaanza kupata hasara pale pale, hapana. Unashangaa umeweka milioni 1, umeanza kupata faida ya milioni 3. Unaongeza tena, umepata faida ya milioni 5. Umeongeza tena, umepata faida ya milioni 10. Inaonekana ni njia nzuri sana. Itafika kipindi mpaka benki zitaanza kukutafuta kwa sababu biashara yako inaonekana inalipa sana. Na ikianza kulipa sana, benki inakuletea na kuambia sasa tupo tayari kukukopesha milioni 100. Tuko tayari kukukopesha milioni 200. Wakati unachukua hiyo hela, ndipo mauti inaanza kuingia kwenye hiyo biashara. Unashangaa unafanya biashara ile ile, wateja ni wale wale, njia unazozitumia ni zile zile za kupata wateja, lakini kutoka milioni 200 ulioweka dhamana nyumba yako au shule yako, vitu vinaanza kufa taratibu. Vitu vinaanza kufa taratibu. Vitu vinaanza kupotea taratibu. Ni kwa sababu tayari kuna mauti imeingia. Ngoja nikwambie, inawezekana wakulima wakanielewa sana. Inawezekana ulianza kulima na nusu eka, ukapanda nyanya zako nusu eka, ikakupa faida nzuri sana. Ukaongeza eka ya pili, ukaongeza eka 3, ukaongeza eka 5, bado unaendelea kupata faida. Biblia inasema hivi, inaonekana ni njema, manake haionekani mbaya, haionekani mbaya hiyo njia ukianza. Ila kule mwishoni sasa, ulianza nusu eka kwa mtaji wako wewe mwenyewe, ukaongeza, wateja ni wengi na unapata faida kubwa sana. Ukaongeza shamba lako likafika sasa una ekari 80, una ekari 100. Umechukua mikopo, umeomba kila sehemu uwekeze kwa sababu una biashara nzuri. Umenunua mpaka gari lori la kubebea nyanya zako, umenunua lori la kubebea mahindi yako, vitunguu, umepata sana faida. Ilionekana ni njia njema, lakini ulishindwa kujua hiyo njia ni adui aliitengeneza kwako ili uje kuwa na mauti mbele. Ilipofika una eka 100, ilipofika una malori ya kutosha, mtaji umeongezeka, sasa hivi unaaminika, unakopesheka. Ulipoenda kuchukua hela nyingi zaidi ukawekeza, ndipo unapoanza kuiona mauti inaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Mauti inaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Mauti inaanza kula taratibu. Linaanza lori la kwanza linadidimia, linaondoka. Linakuja lori la pili linadidimia, linaondoka. Linakuja lori la tatu linadidimia, linaondoka. Eka 80 ulitegemea upate mahindi mengi sana, mwishowe unavuna gunia 10 katika ekari 80 mpaka 100. Hasara juu ya hasara. Wadeni sasa wanaanza kusumbua, wanaanza kukamata mali zako, wanaanza kuuza na unafilisika. Taratibu unaanza kupata ugonjwa wa moyo, taratibu depression, taratibu una kisukari, taratibu una pressure. Ndugu yangu, ukianza kuona vitu vinakufa, Biblia inasema njia za mauti ni mwisho, sio njia moja. Halifi shamba peke yake, inaanza magari, inakuja afya yako, itaanza kupiga ndoa yako, mahusiano wewe na mke wako yataanza kupotea, kwa sababu mauti ilikuwa inatafuta kitu kimoja baada ya kingine. Wapendwa, ukianza kuona imeanza afya imepigwa, imekuja kazi imepigwa, imekuja ndoa imepigwa, sasa hivi wanaenda watoto wanapigwa. Ndugu yangu, jua kwamba kuna njia za mauti zimepata nafasi. Kuna njia za mauti zimeshaingia kwenye maisha yako, na hizo njia za mauti zimeanza kukuumiza taratibu taratibu taratibu. Sasa uzuri, Mungu leo ameliachilia neno lake, kwa sababu kuna mtu mmoja anahitajika leo kupona. Kuna mauti ambazo zimeletwa kwenye maisha yako. Mungu anataka kukuondoa kwenye hizo mauti. Mungu anataka kukufungua kwenye hizo mauti. Mungu anataka kukupa tena furaha kwenye njia ambazo ulikosea kuanzia mwanzo.
Ambao wako kwenye ndoa mnanisikia sana. Inawezekana ulianza kwenye ndoa vizuri sana na huyo baba. Mwaka wa kwanza mlifurahia vizuri sana. Mwaka wa pili mkapata mtoto, mkaingia mkawa mna furaha sana. Miaka 10 mbele ama 5 mbele, ile furaha mliokuwa nayo inaanza kupotea. Baba alikuwa mwaminifu, ghafla anaanza kuwa na nyumba nyingine ndogo. Ghafla anaanza kuwa na watoto wa nje. Ghafla afya yake inapigwa na ya kwako inapigwa. Ghafla ulevi unaingia. Ghafla amesimamishwa kazi. Ghafla amefukuzwa kabisa. Ghafla amefungwa. Mzigo wote unakuja kwako. Unasema laiti ningelijua mapema nisingeingia katika hii njia. Lakini tayari mauti zinafanya kazi. Ninapoongea sasa hivi, kuna watu mauti zinawatafuna kuliko iwezekanavyo. Kuna watu sasa hivi wanatamani kutoka kwenye hizo njia za mauti, lakini wanashindwa kujua watatokaje. Kuna watu ninavyozungumza sasa hivi wanatamani kutoka kwenye hiyo ndoa. Kuna watu sasa hivi ninavyozungumza wanatamani kuacha hiyo kazi. Kuna watu ninavyoongea sasa hivi wanatamani kuhama mji kwa sababu njia za madeni zimekuwa nyingi. Kuna watu sasa hivi wanatafutwa na polisi, wanatafutwa kufungwa kwa sababu wamedhulumu mali za watu, lakini sio kwa kupenda, ila ni kwa sababu njia za mauti zimefunguliwa. Wapendwa, ninataka nikwambie, kwa sababu Mungu ameriruhusu ili neno uweze kulisikia siku ya leo, kuna njia nyingi za mauti zinaenda kufungwa katika jina la Yesu. Kuna uharibifu mwingi ambao umefanyika kwenye maisha yako. Mungu anataka kuondoa uharibifu wa namna hiyo, na Mungu arejeshe tena kicheko chako. Kuna watu wengi nao ongea sasa hivi ni wagonjwa, lakini katika huo ugonjwa sio tatizo, ila kuna mauti imetafutwa kupitia huo ugonjwa. Kuna watu navyoongea na wewe sasa hivi unanisikiliza ama unaniangalia, lakini umelala kwenye kitanda. Kinachotafutwa sio wewe, kinachotafutwa hata sio huo ugonjwa, umetumika kama njia tu, lakini kinachotafutwa ni mauti kwenye uchumi wako. Kuna watu kupitia ugonjwa, ama ugonjwa wa mama yako ama baba yako ama ugonjwa wa mke wako, kinachotafutwa ni mauti kwenye uchumi wako. Utashangaa kila unapopata mshahara ndipo ugonjwa unazidi, ndipo dawa zinaongezeka, ndipo unatakiwa kumpeleka hospitali za nje ya nchi, ndipo unapotakiwa kumkimbiza akalazwe hospitali mwezi mzima. Na pindi umemaliza hela zote, huyu mtu anapata unafuu, anarudi nyumbani. Ujue kwamba kuna njia moja imetafutwa, alafu mauti imeweza kuingia ndani yako. Wewe unauona ni ugonjwa, lakini katika ulimwengu wa roho hawapimi ugonjwa, wanaleta mauti kwenye uchumi wako. Unashangaa una biashara nzuri sana, hela zako zote za kwenye biashara zinakimbilia kwenye kutibu magonjwa. Unashangaa hela zako zote unazozipata kwenye kazi zinakimbilia kwenye ulevi. Unajaribu kuacha ulevi, unashindwa. Jua kwamba kuna mauti imeingia kwenye uchumi wako. Na kwa sababu mauti haisemi mauti tumekuja tunatafuna hela zako, hapana, hazipigi kelele, ila kuna njia zimefunguliwa nyingi za kuleta mauti kwenye uchumi wako. Unapata milioni 1, siku tatu ni nyingi, milioni yako yote moja imeisha. Unaanza kuingia kwenye madeni. Kazi unayoifanya asubuhi saa 12 umeamka na unarudi saa 3 usiku kila siku. Unafanya kazi kwa siku 29. Siku ya 30 unapopata mshahara, hiyo hela unayoipata haikai siku 3 imeondoka. Unajiuliza ni nini? Kuwa kwamba kuna njia za mauti zimeachiliwa kwenye maisha yako, na hizo njia za mauti ndizo zinazotafuna hela yako. Taratibu zitatafuna hela yako, taratibu utaona hiyo kazi haitoshi, utaanza kuiba katika ofisi yako, na auditors wakija kukagua watakukamata, wataona umeiba hela nyingi sana, na kwa sababu umeiba hizo hela nyingi sana, kitakachofuata utatafutwa kufungwa, na wakikufunga wewe umepotea. Watoto uliokuwa unaweza kusomesha hawasomi tena, maisha ya watoto nayo yanaingia kwenye shida. Mke wako alikuwa anakutegemea na yeye biashara zake zinaanguka. Umaskini unapiga kelele katika familia yako, ni kwa sababu njia za mauti zimefunguliwa. Wapendwa, ni rahisi kunisikiliza, lakini kwenye watu wanaopitia katika hizi njia za mauti wananielewa zaidi. Huyo baba alipoanza tabia za kuanza kulala nje, Ndipo matatizo yalipoanza. Uchumi wake mlikuwa mnapata 300,000, lakini 300,000 ilikuwa inatosha sana. Lakini njia za mauti zilipofunguka kwa huyo baba, alipoanza kulala nje, 300,000 haitoshi kwenye maisha yenu. Hata kama alikuwa anapokea milioni 10, bado milioni 10 haitoshi kwenye maisha yenu. Inawezekana naongea na mimi naongea na wewe sasa hivi, wewe ni bosi mkubwa sana, unapokea zaidi ya milioni 15. Mtu akisikia mshahara unaopokea lakini maisha unayoishi haviendani. Unapokea hela nyingi sana lakini una madeni mengi sana. Hela unayoipokea mwisho wa mwezi milioni 15 haifiki hata tarehe 5, haifiki hata tarehe 10. Baada ya hapo unaingia kwenye madeni mwezi mzima. Ni kwa sababu gani? Kuna njia za mauti zimefunguliwa. Chochote unachokishika mkononi kwako hakitoshi. Na leo nataka niombe na watu ambao wamejaribu kwenye maisha yao ya uchumi, wasogee hawasogei. Wanajaribu kila njia waweze kupiga hatua lakini hawasogei. Ni kwa sababu gani? Kuna njia za mauti zimefunguliwa kwenye maisha yao. Ngoja nikwambie story ya Ayubu. Ayubu, Mungu alipoondoa mkono wake, njia za mauti ziliachiliwa. Zilianza kupigwa mali zake. Biblia inasema alikuwa na makundi ya ng'ombe, makundi ya kondoo, makundi ya ngamia, yaliondoka yote. Alipokuwa bize anapambana na kondoo, kondoo akafa. Alipokuwa bize anapambana na ngamia, ngamia wakafa. Kwa sababu njia za mauti zilipoanza kuingia, zilianza kupiga uchumi wake. Zilivyomaliza uchumi wake, zikaingia kwenye ndoa yake, ikapiga ndoa yake. Ilipopigwa ndoa yake, wakaingia kwa watoto, wakapiga watoto wake. Walipomaliza kupiga watoto wa Ayubu, waliingia kwenye afya ya Ayubu. Biblia inasema Ayubu akawa na majipu mwili mzima, akawa anajikuna na kiganja na kama cha jiwe, anajikuna nacho, mwili mzima ukajaa majipu. Ayubu akapoteza vitu vyote kwa sababu mlango wa njia za mauti zilifunguliwa. Wapendwa, njia za mauti zikifunguliwa kwenye maisha yako, haziji kupiga kitu kimoja. Biblia inasema hivi, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ni njia zinakuja nyingi na zinapiga maeneo makubwa, zinapiga uchumi, zinapiga ndoa, zinapiga watoto, zinapiga afya. Kuna sehemu nne njia za mauti zinapiga. Njia za mauti zitaanza kupiga uchumi wako. Wanajua wakipiga uchumi tu, vitu vingine vyote zinapotea. Wakipiga uchumi wamepiga nafasi yako kwenye jamii. Wakipiga uchumi wamepiga sadaka unazotoa. Wakipiga uchumi wamepiga muonekano wako. Wakipiga uchumi wamepiga maisha ya watoto wako. Wakipiga uchumi wamepiga maisha ya ndoa yako. Kitu cha kwanza, njia za mauti zikifunguka zinakimbilia kwenye uchumi. Na leo nitaomba sana na watu ambao adui amepiga uchumi wao. Kuna watu kila mkijaribu kufanya biashara, biashara hazifanyiki. Unajiuliza ni kwa nini nawe ni unafanya biashara, ni mfanya biashara mzuri sana. Ni kwa sababu njia za mauti zimefunguliwa. Mauti imefunguliwa kwenye hiyo biashara. Na kwa sababu hujajua kwamba mauti ipo kwenye biashara, adui anaendelea kukupiga taratibu bila kujua. Na ninataka nikwambie, ukianza kuona kwamba mtaji wako unashuka, biashara yako inashuka, utendaji wako wa kazi unashuka, jua kwamba kuna mauti imeachiliwa kwenye eneo lako la uchumi. Ukianza kuona ulikuwa una uwezo wa kulima eka 10, eka 20, 100, zimeanza kushuka. Unalima eka 100 lakini unaanza kupata taratibu ule uwezo unapungua. Mahindi baadaye upate labda gunia 100 zinaanza kushuka 80, 20, mwishowe 5. Jua kwamba uchumi wako umepigwa na mauti. Njia ya mauti kwenye uchumi imefunguka. Na adui ni mjanja sana, haletagi yote kwa mara moja. Anapiga kimoja. Kuna nguzo kwenye familia. Wakijua nguzo ni kwenye uchumi wako, wanapiga uchumi wako barabara. Wakimaliza kuhakikisha kwamba kuna mauti kwenye uchumi, kinachofuata wanaingia kwenye ndoa. Mahusiano ya baba na mama, mahusiano ya boyfriend na girlfriend, mahusiano ya wachumba wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu wamepiga cha kwanza na umeshindwa kujua mauti ilikuwepo kwenye uchumi, haukujua kwamba ni tayari adui ameshaingia, wanahamia kwenye mahusiano. Wakiingia kwenye ndoa, Huyo baba hautamfurahia tena, huyo mama hautamfurahia tena. Wanaanza kuondoa ile yale mapenzi yanaanza kuondoka, ile affection inaanza kuondoka kati yenu wawili. Unaanza kumuona huyo baba kama kaka yako, unaanza kumuona huyo mama kama kaka yako. Ile thamani ya mume inaondoka. Alikuwa akirudi, unaweza kumwandalia maji, ukamwandalia chakula, ukamuita majina mazuri. Taratibu unaanza kuacha kufanya ulivyokuwa unavifanya. Heshima kwenye ndoa inaanza kupungua taratibu. Mpendwa, usione ni kitu cha kawaida. Jua kwamba njia ya mauti imepata nafasi kwenye eneo la mahusiano. Na kwa sababu umeiachia ikapita, itapiga hiyo ndoa. Sasa ikipiga ndoa, kuna wengine inawezekana mlikuwa Mungu anatarajia, Mungu ameshaachilia baraka ya watoto katika tumbo la huyo mama. Angalia, mauti ikianza kuingia, hilo tumbo halina uwezo tena kubeba wale watoto. Kwa sababu inapiga ndoa, lakini inapiga na tumbo la mama. Inapiga na watoto ambao wapo kwenye viuno vya baba. Ni kwa sababu mauti imeachiliwa. Mungu alitamani, Mungu alikuwa ameplani kuwapitisha watumishi wake kwenye hilo tumbo. Ghafla, sababu mauti imeachiliwa, hamwezi kupata tena watoto. Na adui ni mjanja, anaenda anaua kila kitu. Kila uzao uliokusudiwa unapigwa kwenye hilo tumbo. Watumishi walitakiwa kupita wanapigwa kwenye hilo tumbo. Wafanyabiashara walitakiwa kupita kwenye hilo tumbo wanapigwa. Yeyote alitakiwa kupita kwenye hilo tumbo anapigwa, kwa sababu mauti imeachiliwa kwenye mahusiano. Wakimaliza kupiga mahusiano, watakimbilia kwa watoto. Watahakikisha watoto ambao wapo kwenye hiyo ndoa wote wanapigwa. Utawahamisha shule kwa sababu huwezi kulipa shule za gharama. Utawaleta shule za kawaida. Tabia zao zitaanza kubadilika. Taratibu wataingia kwenye makundi. Taratibu kuna tabia zitaanza kujengeka kwao. Taratibu na wao wanaharibika wote. Uzao wako unaharibika kabisa. Ndugu, ukifuatilia kwa makini ninachokiongea, utajua kabisa mauti haikuanza leo kwenye maisha yako. Kuna miaka zaidi ya 10 mauti ilianza kwenye maisha yako. Wewe ambaye uko sasa hivi miaka 20 nyuma, 10 nyuma, haukuwa jinsi ulivyo. Ni kwa sababu haukujua kwamba mauti, njia za mauti zimeachiliwa kwenye maisha yako. Na mwisho wakiona wamemaliza kabisa, watataka kukumaliza na wewe. Wataachilia mauti ya magonjwa kwenye maisha yako. Magonjwa yataanza kukutafuna taratibu sana. Unashangaa una paralyze upande wa kulia. Na ninavyoongea na mimi sasa hivi kuna mtu ananisikia. Upande wako wa kulia wote umesimama kufanya kazi. Umeparalyze huo upande. Umeparalyze huo upande. Unajaribu lakini huwezi. Unashangaa kuna magonjwa ya kansa yanaingia. Unajiuliza hii kansa inatokea na nini? Unaambiwa umekula vyakula vya aina fulani vimeleta kansa. Unashangaa misuli inaanza kukomaa. Unashangaa ugonjwa wa ngozi unaingia. Ndugu yangu, ni mauti inatafutwa sasa kwenye afya yako. Lakini ashukuriwe Mungu, kabla hawajapiga afya yako, hawajakuingiza kabisa kaburini, leo unanisikia. Na kwa sababu leo unanisikia, ninataka kuiondoa hiyo mauti kwenye maisha yako. Yaani walichokikosea, wameruhusu uweze kunisikiliza siku ya leo. Hicho ndicho kikubwa walichokikosea. Na kwa sababu unanisikia siku ya leo, sitaki kujua wameua vitu vyako vingapi. Sitaki kujua mauti yako imekaa kwenye kitu gani. Ninachokijua, nina neno la kufufua, nina neno la kuondoa mauti iliyoachiliwa, nina neno la kurudisha tena afya yako, nina neno la kurudisha tena uzima wako, nina neno la kurudisha biashara yako, nina neno la kurudisha ndoa yako, nina neno la kurudisha kila kilichopotea, uchumi wako. Nina neno la kurudisha siku ya leo, kwa sababu ile mauti haijakupeleka kaburini, imekuvizia. Inasema mwakani, wamechelewa sana. Leo haufiki mwakani, leo kuna ukombozi unaingia kwenye maisha yako. Kwa sababu kama Mungu amekupa nafasi ya kunisikia, hukuzima redio, hukuswitch off YouTube yako, kuna matarajio, kuna mambo mema leo Mungu anataka kurudisha kwako. Ile furaha iliyopotea kwa siku nyingi, leo Mungu anataka kuirudisha. Ile heshima ambayo umepoteza kama baba ndani ya ndoa yako, leo Mungu anairudisha tena ile furaha. Na nataka nikuambie siku ya leo Mungu anarudisha tena uzima wako.
Siku ya leo Mungu anarudisha tena afya yako. Leo nitakapoenda kuomba na wewe, ninachotaka kusema tu, wewe andika kwamba leo niepushwe na njia ya mauti kwenye familia yangu, niepushwe na njia ya mauti kwenye uchumi wangu, niepushwe na njia ya mauti kwenye kazi yangu, niepushe, andika hivyo tu, niepushwe na njia ya mauti kwenye biashara yangu. Kila sehemu ambapo nadhani kuna mauti imekaa, anza na neno niepushwe, niepushe, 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 niepushe na njia ya mauti kwenye kazi yangu, niepushe na njia ya mauti kwenye mahusiano yangu, niepushe na njia ya mauti kwenye addiction, niepushe na njia za mauti. Taja njia za mauti zote, hata kama ziko 10, we leo zitaje tu unapotuma message, kwa sababu Mungu leo anataka kukuepusha na hizo njia. Tunapotamka namna hii, kuna imani inatengenezeka ndani yako. Na kwa sababu umelielewa hiki ninachokihubiri siku ya leo, Mungu anaanza kufanya urejesho kuanzia unapoanza kutuma hiyo message. Unapopiga hiyo simu, ni tayari Mungu, maanake umelielewa neno na unajua kabisa kuna anayeweza ambaye ni Yesu Kristo kuniepusha na hizi njia za mauti. Ninarudia tena, wamefanya vyote, wamefanya uharibifu wote, lakini wameshindwa kukuchukua afya yako. Yaani wameshindwa kukuchukua mapema kabla ya siku ya leo. Na siku ya leo ndio siku ambayo Mungu anataka kukuepusha na njia za mauti. Biblia inasema wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Mwisho kabisa, kama hautaepushwa na hizi njia za mauti, kuna huzuni, Kuna moyo kuumia. Ninapozungumza sasa hivi kuna watu mioyo imeumia, uchungu umeingia ndani ya mioyo yenu. Kuna huyo mwanaume alirarua moyo wako, kuna huyo dada alirarua moyo wako, kuna watu makanisa, baadhi ya makanisa yamerarua moyo wako. Uliambiwa lete milioni kadhaa utapona, hujapona. Uliambiwa fanya hiki, uza nyumba, mletee hii bwana, umeraruliwa. Ukimsikia tu mtu ni mtumishi wa Mungu, ndani yako kuna uchungu unaingia. Ni kwa sababu njia ulioitumia mauti ilipata nafasi. Kuna watu wanavyoongea sasa hivi na wewe, moyo umeumia, hutamani tena kurudi katika hiyo ofisi. Uliwekeza nguvu zako zote, ulianza vizuri na huyo mtu, mkafungua hiyo kampuni, lakini mwisho alikudhurumu. Moyo wako umejawa na uchungu. Lakini nataka nikuambie, vyote vilivyoliwa na adui, vilivyoharibiwa na adui, leo Mungu anarudisha. Biblia inasema ule moyo utarudishwa tena, kicheko kitarudi tena katika moyo wako. Ule moyo uliokuwa na huzuni, kicheko kitarudi, furaha itarudishwa tena. Ni kwa sababu leo unaepushwa na njia zote za mauti. Utakapokuwa unatuma meseji yako kuanzia sasa hivi, wewe anza na neno niepushe na njia za mauti kwenye kazi yangu, niepushe na njia za mauti kwenye biashara zangu, niepushe na njia za mauti kwenye familia yangu, niepushe na njia za mauti zozote, njia za mauti hata kama ziko 100 zitaje zote. Leo Mungu anaenda kukuepusha. Na leo kuna mtu Mungu anamfungua kwenye hizo njia za mauti. Mungu awabariki.
0758719632, 0758719632. Hiyo ndio nambari ambayo unaweza ukashirikiana nami kwa kutuma ujumbe wa maandishi, lakini pia kupiga simu yako ya moja kwa moja ukianza na neno niepushe na njia za mauti. 0758719632. Haya, 0758719632. Halo, kwenye laini ya simu.
Halo.
Sauti ya nani kutoka wapi? Karibu.
Asante. Mimi naomba Mungu tu aniepushe
Ndio,
kwenye roho ya mauti, maana nasumbuliwa na roho ya mauti.
ndio.
Nilipigwa kwenye ndoa, kwenye uchumi, ndoa ya watoto wangu, elimu za watoto wangu.
Pole sana mama.
Asante. Naomba maombi baba.
Walianza kupiga kitu gani?
Yaani walianza kupiga kwanza afya
Afya yako.
na afya yeye,
Ehe.
lakini kwanza alikuwa na uchumi, ndio ikaja afya, ikaja ndoa, uchumi, na ndoa za watoto, elimu za watoto,
Eh. Mhm. Mm. Mm. Eh. Mm. Amina mama, somo la leo limekuhusu sana.
sana. Yaani hili ni la kwangu.
Leo Mungu anakufungua. Kama umepata nafasi ya kusikiza hili somo, Leo Mungu anaenda kukufungua mama yangu.
Yaani mchungaji tu, yani uvimbe umetokea tu ghafla. Uvimbe tumboni.
Sawa, sasa nikianza kuomba, weka mkono wako kwenye huo uvimbe, kwenye hilo tumbo, sawa?
Ndio. Amina.
Na uponyaji utakufikia hapo hapo.
Amina baba.
Yes, amini kinachokuambia.
Amen.
Kama Mungu amekupa nafasi ya kusikiliza leo, ujue kuna uponyaji na unaondolewa kwenye hizo njia za mauti.
Ndio. Amina.
Amina mama, Mungu akubariki sana.
Amina.
Na utaniletea ushuhuda kile kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
0758719632, 0758719632. Nikasoma ujumbe huyu, anasema shalom, epushwe na njia ya mauti, anaomba umwombee mtoto wake ana jini linamtesa sana.
Okay.
Sawa, huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana amuepushe na njia za mauti, magonjwa, vidonda vya tumbo vinavyomsumbua kwa muda mrefu. Damu ya Yesu itakase afya yake ipate kurudi tena. Sawa, huyu anasema epushwe na njia ya mauti ya magonjwa, epushwe na njia ya mauti kwenye biashara yake na pia kwa watoto wake. Halo, kwenye laini ya simu.
Halo,
Sauti ya nani kutoka wapi?
Sauti ya Juma,
Karibu.
habari yenu?
Ongeza sauti yako baba.
Halo, naongea na Juma.
Yes, Juma, karibu.
Bwana, mimi naona mauti yamenisonga sana,
Kwenye kitu gani?
magonjwa, uchumi,
Yeah.
hadi kwenye ndoa, yaani naona tu mambo mengi,
Kitu gani kilianza kufa kwanza katika hivyo vitu ulivyovitaja?
ugonjwa.
Ugonjwa ndio ulianza kuingia kwanza. Pole sana Mr. Juma.
Asante bana.
Kwa sababu leo umesikiliza hili somo na umejua njia za mauti. Ugonjwa unaumwa wa sehemu gani? Nitakapoanza kuomba hakikisha unaweka mkono kwenye sehemu unayoumwa, sawa?
Yaani mwili mzima tu,
Unaumwa?
mwili mzima.
Sawa, kama ni mwili mzima utaweka mkono wako kwenye moyo, sawa eh?
Hai,
Nitakapoanza kuomba weka mkono wako kwenye moyo, niachilie nguvu na damu ya Yesu iweze kupita na kukuponya na ugonjwa wote ambao upo kwenye mwili wako.
hai, nashukuru.
Na nitaomba hizo mauti zote kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye afya ziweze kukuachia ili urudi kama zamani ulivyokuwa.
Haya, kuna kipindi fulani yani niliota kama kuna yani nimekufa, lakini watu nawaona ambaye watu vijana, yani ile kuna na shimo ambayo alikuwa amechimba lile, yani shimo likawa na ya la mduara.
Ya wanachokifanya sasa hivi wanataka kukuwekea uone kwamba unaenda kufa, na ukikubali hiyo hali mauti inaingia. Lakini kwa sababu leo umenisikiliza, hautakufa Mr. Juma.
Hata ile hali nilikataga tu kipindi hicho, nilivyoota nimefika vile hadi kwenye shimo nikalichungulia, baadaye nilivyogeuka vile nikaenda kuna sehemu nikakuta watu wamekaa, mama nini, mama akaniita, hebu njoo mwanangu, tunaenda kuzika. Lakini mimi nilivyofika pale, nilivyofika kwenye shimo lile nikawakuta kama marafiki zangu wakasema, msela, unaona shimo lako hili nakuzika hili? Nikasema hili shimo hakuna mtu akumfukia hapa, wenyewe mtajifukia tu wenyewe.
Amen. Hautakufa Juma. Kama utakufa utakufa kwenye mpango wa Mungu muda aliopanga yeye, lakini hautakufa katika jina la Yesu.
Amina,
Kataa hiyo roho ya mauti na Mungu atakuweka huru siku ya leo.
amina.
Haya, 0758719632, 0758719632.
Kuna mtu yuko Saudi Arabia hapa anasema anatusikiza vizuri, anaomba aepushwe na njia ya mauti ya mahusiano kwenye uchumi na kwenye familia yake pia.
Sawa, huyu anasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi, anaitwa Goodluck Mbawala kutoka Dodoma mjini. Ombi lake anasema Mwenyezi Mungu amwepushe na njia ya mauti katika uchumi wake na kwa wazazi wake pia pamoja na magonjwa.
Amen.
Sasa huyu anasema epushwe na mauti pia maovu yote. Anasema Mungu amsaidie baba yake kwa wepesi, amkumbuke yeye mwanaye. Tuepushe na njia za mauti, anaomba muombe familia yake. Umaskini umekithiri, tunapambana lakini matatizo kila kukicha na hakuna mvivu kati yetu. Clement Boaz kutoka Maili Mbili, Dodoma. Huyu anasema epushwe na roho ya mauti kwenye afya yake, epushwe na njia za mauti kwenye uchumi wake. Anasema pia kwenye mahusiano yake, roho ya mauti kwenye kila njia yoyote kwenye maisha yake. Anaitwa Haruni kutoka Dodoma. Sasa huyu anasema naomba namba za mchungaji. Huyu anasema leo aepushwe na njia za roho ya kukataliwa, aepushwe na watoto pia na uchumi wake. Huyu anasema naomba Mungu amwepushe na njia za mauti katika familia yake, katika kazi yake na hata panapo hudumia kazi yake. Sasa huyu anasema Benson E. Msuya anasema Mungu amwepushe na njia za mauti kwenye imani yake, pia ulimi wake, pia kwenye tabia yake na kwenye afya yake. Mungu amwepushe na njia za mauti kwenye amani ya familia yake. Pia anasema Mungu amwepushe na njia za mauti kwenye malango ya baraka zake.
Amen, amen, amen. Benson amekuwa mkweli kwenye ulimi. Amejua kwamba kwenye ulimi ameachiwa mauti. Kuna watu wakiongea neno moja hilo unaweza ukajitafuta wiki nzima.
Sasa huyu anasema anaitwa Fred kutoka Kikuyu Dodoma, naomba Mungu amwepushe njia za mauti kwenye elimu, pia mama yake, maana kuna jini linamtesa. Huyu anasema shalom, Mungu amwepushe kwenye mauti apate mke mwema wa kumuoa, anaitwa Felix.
Okay, Felix.
Sasa huyu anasema aepushwe na roho za mauti. Johari aepushwe na roho za mauti ya kukataliwa na wanaume pia, naomba arudishiwe mchumba wake aliyemwacha ghafla.
Inawezekana arudishe, lakini kama mauti bado ipo anaweza akarudi akakaa siku tatu tu akakimbia. Kwa hiyo kwanza tuondoe mauti. Tukiondoa mauti akirudi atakaa permanent, lakini kama bado mauti ipo anaweza akarudi afu kiburi kikawekwa, jamaa akasema sitaki tena kukaa hapa. Amen. Karibu.
Huyu anasema epusha na njia za mauti kwenye kusoma neno la Mungu, maombi, uchumi wake, afya, nasema roho yake, promotion zake, fedha, biashara na tumbo la uzazi. Halo, kwenye laini ya simu.
No, habari.
Salama, sauti ya nani kutoka wapi?
Naitwa Umi kutoka Dar es Salaam.
Karibu.
Mimi nilikuwa naomba niepushwe na roho ya mauti katika ndoa yangu, niepushwe na njia za mauti katika uchumi wangu na njia za mauti katika afya yangu, kwa sababu nasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo na pressure.
Na pressure. Pole sana Umi.
Asante.
Kwa sababu leo umeweza kusikiliza na umetenga muda wako, Mungu alikuwa na kusudi na wewe. Hizo njia za mauti leo tunaenda kuziondoa. Kama ulikuwa unafanya biashara au kazi kwenye uchumi wako?
Ndio, nilikuwa nafanya kazi.
Umefanya kazi, kwa hiyo umesimamishwa ama umepunguzwa cheo?
Nilisimamishwa ghafla.
Ulisimamishwa ghafla. Na unatamani kurudi tena kazini, si ndio?
Ndio, natamani kufanya biashara zangu binafsi.
Unatamani kufanya biashara zako binafsi. Basi tutaondoa mauti kwenye uchumi na Mungu atafungua mlango wa biashara katika maisha yako.
Amin.
Na ukianza kufunguka mlango mmoja, ujue kabisa tayari Mungu amefungua na milango mingine.
Amin.
Kama vile mauti ilivyoanza kuingia kwenye uchumi, ukapiga na kwenye ndoa na kwenye vitu vingine, ndivyo hivyo hivyo baraka zitaanza kurudi kwenye maisha yako.
Amin.
Moyo ambao umekuwa na uchungu kwa siku nyingi, Mungu anarudisha furaha na amani tena katika moyo wako.
Amin.
Tutakapoanza kuomba, fuatilia ya maombi ambayo nitakuwa nayafanya, na Mungu arudishe kile kicheko tena kama mwanzo.
Amin.
Mungu akubariki Umi.
Asante. Asante, shukrani.
0758719632, 0758719632. Huyu anasema yeye anaitwa Azizi Abduli Welo, anaomba aepushwe ndugu yake Abdalla amepata ajali, anahitaji kufanyiwa upasuaji. Huyu anasema aepushwe na njia za mauti ya ulevi kwenye familia yake, maana ulevi kwa ndugu zake umekithiri. Pia Mungu aepushe na roho ya mauti ya ugonjwa. Helen kutoka Dodoma. Huyu anasema Shalom, aepushwe na njia za mauti kwa wazazi wake na wadogo zake na kwenye kazi yake. Anaitwa Nate kutoka Dodoma. Huyu anasema aepushwe na njia za mauti katika imani yake, uchumi wake, mahusiano, masomo ya wadogo zake, amani ndani ya familia yao. Huyu anasema aepushwe na njia ya kutokusoma neno vizuri. Lakini huyu anasema anaitwa aepushwe na roho ya mauti katika maisha yake, swala la kielimu, maana akisoma haelewi, yuko kidato cha 4. Abdalla anatoka maili 2, sema mtumishi, somo ni zuri sana leo amekuelewa, naomba namba ya mtumishi.
Amina. Nadhani pia muda wa kuomba umefika. Tuna dakika kama 6. Ninahitaji kufanya maombi na kuweza kuziondoa hizo njia za mauti. Kitu kikubwa, kama umenifuatilia kuanzia mwanzo, amini kwamba sasa hivi muujiza wako umefika. Kwa hiyo kama ni mgonjwa, naomba utafute sehemu kaa, weka mkono wako sehemu ambapo ipo, ninaenda kuiondoa hiyo mauti. Na kama mauti ilianzia kwenye uchumi wako, nitakapokuwa naomba utashangaa mikono yako inaanza kuwaka moto. Yaani utashangaa kuna moto unapanda kwenye mikono yako. Jua leo Mungu anafungua hiyo mikono yako. Na mikono ni ishara tu, kwa sababu Mungu anasema atabariki kazi za mikono yetu. Maana yake baraka zako za kwenye uchumi zinarudishwa kwa upya tena. Na wale wagonjwa utashangaa sehemu ambapo kulikuwa kuna maumivu hayatakuwa tena. Na baada ya maombi ya leo, nenda kacheki kesho hospitali ili uweze kumrudishia Mungu sifa na utukufu pale ulipo. Kama ni kanisani kwako, nenda kamshukuru Mungu, kamtolee Mungu sadaka yako, mpe Mungu sifa, utukufu na heshima. Na kama ni nguvu za giza, utashangaa zile nguvu za giza zinakutoka, kile kitu ambacho ulikuwa huwezi kukifanya. Baada ya maombi ya leo utashangaa unaweza kukifanya. Na nikimaliza nitataja namba zangu pale mwishoni, lakini sasa hivi nataka kuomba. Tulia, nimesema tena tulia. Kama unaumwa mwili mzima kama yule kaka, weka mkono wako kwenye moyo. Yes, na kama ni kila kitu pia na uchumi umepiga, hakikisha unaweka kwenye moyo pia. Kama ni mambo mengi, uchumi, ndoa, kila kitu pia weka kwenye moyo, sababu Mungu anaenda kufanya restoration leo kila kitu. Anasema linda sana moyo wako, maana huko ndipo chemchem za uzima zinapotokea. Leo Mungu anarudisha hizo chemchem tena za uzima. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho yoyote ya mauti iliyoachiliwa, roho zozote za mauti zilizoachiliwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho za mauti kwenye uchumi wa watoto wa Mungu zilizoachiliwa kwa ajili ya kuweza kuleta ufilisi kwenye maisha yao, kwa ajili ya kuweza kuleta ufilisi kwenye biashara zao, kwa ajili ya kuleta ufilisi kwenye kazi zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia huo moto wa Roho Mtakatifu kwenye hiyo mikono kama ishara. Hiyo mikono inayoshika fedha, hiyo mikono inahusika kulima, hiyo mikono inahusika kwenye biashara, kila nguvu ya giza iliyokamata hiyo mikono, yes, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, yes, hiyo mikono ianze kuwaka moto sasa. Ninauachilia huu moto kutoka kwenye hii madhabahu mnayonisikia. Hii sauti ninaiachilia huu moto wa ulao ukufikie kwenye hiyo mikono. Kila roho iliyoachiliwa kuweza kufilisi uchumi wake, in the mighty name of Jesus Christ, achia hizo roho, ziachie. Yes, hiyo mikono inawaka moto, kiganja chako kinawaka moto, vidole vinawaka moto, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, na hiyo ni ishara kwamba Mungu amerejesha tena hiyo afya, hiyo huo uchumi wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yes, achia, achia. Yes, achia huo uchumi, achia huo uchumi. Ninaondoa hiyo mauti, ninaondoa hiyo njia ya mauti kwenye hiyo mikono, ninaondoa hiyo njia ya mauti kwenye hiyo mikono. Yes, we mama ambaye wamefilisi Umesababisha umefukuzwa hiyo kazi. We baba ambaye biashara yako imeondoka, hayo madeni yanayokuandama kwa kasi, katika jina la Yesu. Yes, afya, mauti iliyowekwa katika afya huyu mama, huyo baba. Yes, yes, yes. Kwenye kila mkono aliyoweka, eza ni tumboni, eza ni miguuni, eza ni kwenye moyo, eza ni kwenye kichwa, popote walipoweka mkono na mauti iliachiliwa, magonjwa hayo, magonjwa, roho nyuma ya hayo magonjwa, come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Aya, kila ugonjwa ninauruhusu sasa utoke. Yes, nafungua huo mlango, mtoke. Huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio mwili wenu, sio mwili wa kuleta magonjwa. Yes, kila magonjwa kauka, pressure kauka, kansa kauka, HIV kauka, kila magonjwa, yes, yaliyotafuna, yaliyomaliza huyo dada, yaliyomaliza huyo kaka katika kitanda, yaliyomaliza huyo baba, come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Yes, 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 yes. Kila nguvu ya giza, majini, mapepo yanayofuatilia, majini, mapepo yanayofuatilia hiyo afya ya huyo baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu mnaachia, mnaondoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu mnaachia, mnaondoka. Hamna nafasi ndani ya huo mwili, hamna nafasi ndani ya huo mwili, hamna nafasi ndani ya huo mwili. Kadri ambavyo una resist kutoka, yes, huo moto wa Roho Mtakatifu unakufuata. Huo moto wa Roho Mtakatifu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo unakufuata na kukuteketeza, unakufuata na kukuteketeza, unakufuata na kukuteketeza, unakufuata na kukuteketeza in the mighty name of Jesus Christ. Yes, unakufuata na kukuteketeza in the mighty name of Jesus Christ. Yes, ukawe mzima kuanzia sasa. Ninaachilia uzima kwenye maisha yako, ninaachilia uzima kwenye biashara yako, furaha kwenye kazi yako, furaha kwenye ndoa yako. Ile ndoa iliyopigwa, yule mama aliyekimbia, yule baba aliyekimbia, kwa mamlaka ya jina la Yesu akarudi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu akarudi. Yes, nguvu malaika ninawatuma mkamrejeshe usiku wa leo, akapata encounter ya kurudi kwenye ndoa yake. Amani na furaha vikatawale tena kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kurejesha furaha. Asante Roho Mtakatifu kwa kurejesha uzima ndani ya huyo mama. Yes, ndani ya huyo baba, ndani ya huyo kijana, ndani ya huyo binti. Hiyo furaha ikakae kwake permanent. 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 Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikawe heri kwenye maisha yako sasa. Ikawe heri kwenye maisha yako sasa. Njia yako imefunguka. Hautalia tena, hautajuta tena, kwa sababu Bwana ameondoa mauti na Bwana ameleta uzima. Bwana ameleta furaha kwako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, katika jina la mwana wake Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Basi yeyote ambaye umefuatilia hiki kipindi na yeyote ambaye umeguswa na Bwana amefanya kitu kwako, tunatamani kusikia kile kitu ambacho Mungu amefanya. Kwa hiyo utanitumia ujumbe wako, na wale ambao walikuwa wanatamani kusikia kunitafuta, 0719, namba yangu 0719 367 002, 0719 367 002. Hiyo ni namba yangu binafsi. Unaweza kunitumia kwenye WhatsApp, unaweza kunitumia message ya kawaida, unaweza kunipigia uweze kuongea na mimi na Mungu aweze kufanya kwako. Lakini pia napenda nikualike siku ya kesho, ibada yetu inaanza saa 3 kamili pale viwanja vya Capital City Mall, Capital City Mall hapa Dodoma, nyuma ya Capital City Mall ndipo ibada zetu zinafanyika, au barabara ya fedha, geti la 3 jeusi, utaliona na geti moja tu jeusi, huo ukuta pembeni na yale makaburi ndipo kanisa letu lilipo humo ndani. Ama ukifika hapo kituo cha Kilimo Kwanza hapo Capital City Mall, ukimuulizia mtu yote kanisa liko wapi, hata bodaboda watakuonyesha mule ndani. Karibu sana, njoo tuabudu pamoja. Na kesho kuna kitu kizuri Mungu anataka kukifanya. Kuna vitu vimewekwa sirini, vimefanyika sirini kwenye maisha yako, lakini kesho Mungu anataka kuvionyesha hivyo vitu na kukufungua. Karibu sana, tushirikiane kwa namna moja au nyingine. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube account yetu ya Reality of Christ Church Dodoma, Reality of Christ Church Dodoma. Subscribe. Lakini tupo kwenye Instagram ya Rock Dodoma, lakini pia account yangu Godfrey the Disciple underscore the Disciple, pia nipo, unaweza ukanipata kwa mawasiliano zaidi.
Mungu awabariki. Nitafurahi sana nikikuona siku ya kesho. Na kama una chochote unahitaji kuniona, nitumie message, nitakupa siku gani katika hii wiki kama uko Dodoma. Katika hii wiki yote nipo, tutafanya maombi pamoja. Namba yangu ni ile 0719 367 002. Hiyo ni namba yangu. Lakini pia unaweza ukatuma pia kwenye namba ya huduma 0742 2222 82. Narudia tena 0742 222 82. Hiyo ni namba ya huduma. Katika hizo namba zote mbili unaweza ukanitafuta ukanipata. Mungu awabariki, Mungu awe pamoja nanyi. Amen.
Haya, shukrani sana msikilizaji wa 94.0 Radio Uzima. Bila shaka mbarikiwa na kipindi kizuri kabisa cha usiku wa badiliko kutoka majira ya saa 5 kamili za usiku mpaka wasau ni saa 6 na dakika 3. Kwa wale ambao hawajanukuu namba ni 07 19 36 70 02, 07 19 36 70 02.